Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salli wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Ndugu zangu, leo nataka nikupe njia moja. Njia hii ni kumhamisha na kumtia adabu adui unayeishi naye ndani ya nyumba yako, awe ni mwizi, awe ni mchawi, awe ni hasidi. Midhali unaishi naye ndani ya nyumba yako, basi umdhalilishe, afedheheke, ateseke, ikibidi akuombe msamaha. Njia ya kufanya ni njia moja ndogo sana. Njia hii, wewe humjui adui yako ndani, labda mnapotelewa hovyo, mnaibiwa ibiwa vitu katika mazingira tatanishi, hamumjui nani mwizi wenu, au mnarogwarogwa tu, hamumjui nani mlozi wenu. Basi wewe chukua fyagio, fagia nyumba nzima. Baada ya kufagia nyumba nzima, kusanya ule mchanga mahali pamoja. Kisha chukua kitu ambacho kipo katika mfumo wa mfano wake kama vile labda vile vifuniko wanavyofunikia kwenye takeaway vile, sijui wanahitaji Arabi, au karatasi iliyo kama pakti ya sigara ile ya ndani ambayo huwa haishiki moto ile, sawa eh? Kisha uweke mchanga wako mule. Ukishaweka ule mchanga, tulia, soma idha zulzilatil ardhu zilzalaha wa akhrajatil ardhu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan ashtatan ashtatan. Hapa ashtatan nirudia mara 100, alafu unaanza tena, usimalize sura, unaanza tena idha zulzilatil ardhu zilzalaha. Ukifika ashtatan rudia mara 100 mpaka unasoma idha zulzilati 10, ashtatan itakuwa ni 1000. Kisha mwambie Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, shattit kulla aduwi, afupuliza ule mchanga. Shattit kulla dhalim, puliza mchanga. Shattit kulla sariq, puliza mchanga. Basi wewe mwambie tu Mwenyezi Mungu, shatiti kadha, shatiti kadha, shatiti mwizi, shatiti jambazi, shatiti nani, shatiti nani. Wewe Mwenyezi Mungu, ndani ya nyumba hii kuna jambo hili na hili na hili na hili. Walioingia wote humu ndani mchanga wao upo hapa. Aliyehusika unamjua Mwenyezi Mungu, mtingishe mpaka aje akiri kosa. Tabani. Halafu kama kwa wale wanaotumia majiko ya kuni ndio itakuwa raha sana. Unakwenda katikati ya yale mafiga matatu, unafukua kiasi cha kuzama mkono, ingiza ule mchanga na kifuniko chake. Ukishaingiza mchanga na kifuniko chake, basi kinachofanyika, fukia. Baada ya kufukia, koleza moto pale juu. Tabani. Ukisha koleza moto pale juu, wewe kazi yake inakuwa ni hivyo. Unakwenda unakoleza moto, unakwenda unakoleza moto, unakwenda unakoleza moto, kila siku kutwa mara tatu. Huyo anayefanya matukio hapo, itakuwa kazi yake ni miguu kuwaka moto kila unapokuwa umewasha moto. Kwa wale ambao hatutumii mafiga, tunatumia majiko ya kisasa kwa aina yoyote, basi utaweka labda kwenye chungu, halafu utakuwa ukishamaliza kazi zako za upishi, unachukua kile chungu unakiinjika jikoni, unaendelea na kazi zako. Na kwa hivyo ukimaliza kupika, chukua kile chungu kiinjike jikoni katika ule moto uliosalia. Kumuopoa kwake huyu mtu pindi atakapokuja kukuomba msamaha ni kuchukua ule mchanga kuutupia kwenye maji. Kwa hiyo kama ulifukia utafukua kautupe majini. Subhana al-Malik al-Quddus. Lakini Usifanye kwa majaribio kwa mtu ambaye tu humpendi bila sababu, yatakurudia mwenyewe. Hakikisha kwamba ni kweli umefanyiwa madhila na hakuna njia ya kunusurika isipokuwa ni hiyo. Basi wewe mimi niite Hakimul Jinni, Chifu Nusura El Majid, Mwarabu wa Goba, Salala Omani ndio nyumbani. Niseme salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini kabla sijaondoka nikwambie, kuna watu tuna shida na matatizo mbalimbali. Kwa shida na matatizo mbalimbali, na kushauri kitu kimoja, mimi usihangaike kunipigia simu, utateseka ndugu yangu, sawa? Ila kama unahitaji msaada na huduma yoyote kutoka kwangu, panda gari kutoka utokako, fika mpaka Mbezi Mwisho. Pale Mbezi Mwisho pale stendi ya daladala, ulizia bajaji zinazokwenda Tegeta A. Ukipanda bajaji za Tegeta A, shuka mwisho wa bajaji kunaitwa kwa Madawa. Pale kwa Madawa mwambie mtu yoyote wa bodaboda, nipeleke kwa Ustadhi Abdullah, atakuleta hapa nyumbani kwangu, ndipo ofisini kwangu. Msingi uje asubuhi kabla ya saa 5. Inshallah, kwa yale yanayokusibu madhila ya kimwili utakuja kunieleza. Kesi za mapenzi na kesi za kuibiana viatu msikitini mimi sishughuliki nazo. Niletee kesi za vifungo vya kichawi, kesi za maradhi ya kijini, ndizo kesi ninazoshughulika nazo katika ofisi yangu. Sishughuliki na vidonda vya tumbo, sishughuliki na kesi za kuchukuliana waume, kesi ya kutorokwa na mke, hizi kesi sishughuliki nazo. Wabillahi tawfik.